Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho, kuendelea kufungua, kwa kuendelea kufuatilia channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Leo tutakwenda kujifunza kichwa jumbe unasema kwamba muda sahihi wa kuoa au kuolewa. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakuhudumia katika jina la Yesu. Amen. Tunaposoma kwenye Mathayo 16:3, Mathayo 16:3 tunaona jinsi habari za Yesu wakati Mafarisayo walipomjaribu kwamba tuonyeshe ishara ya mbinguni. Na Yesu akawajibu kwa kuwa ni kama kuwa dhihaki, akamwambia nyinyi wanafiki, akamwambia nyinyi wanafiki, kunapokuwa na mawingu najua kwamba leo kunakuwa na mvua, kunakuwa na mvua. Lakini maswali haya ya kwamba muda sahihi wa kuoa yamekuwa yapo sana kwa sasa. Vijana wengi wanauliza ni muda sahihi wa kuoa ni upi? Wanawake wengi wanauliza muda sahihi wa kuolewa ni upi? Sina majibu mengi. Muda sahihi wa kuoa ni wakati ukiwa tayari. Wakati utakapokuwa tayari ndio muda sahihi wa kuoa. Wakati utakapokuwa tayari. And these things ni automatic. Na automatic, wala huhitaji kuuliza maswali. Wakati utakapokuwa tayari. Wakati utakapokuwa tayari, oh. Wakati utakapokuwa tayari. Hakuna muda maalum wa kuoa. Muda utakapokuwa tayari kuoa au kuolewa. Wakati tayari umekwisha komaa, tayari una uwezo wa kuwajibika, tayari unaweza kuishi maisha yako mwenyewe. Kama ni mwanaume, tayari umeshajua endapo nitaoa, familia yangu itaishije, familia yangu itakaa wapi? Kwa sababu kuoa ni majukumu. Kuoa ni majukumu. Tuko kwenye nyakati ambapo wavulana wengi sana wanaoa. Nakumbuka kuoa sio kwa ajili ya wavulana, ni kwa ajili ya wanaume. Na tunapozungumzia wanaume tunazungumzia habari ya ukomavu, kiwango cha ukomavu. Inapofika wakati kwamba mazingira yote yako sawa, kama ni mwanaume umekwisha andaa mazingira vizuri, kwamba unajua kwamba nikioa sasa hivi mke wangu atahitaji kula, watoto, Mungu atatubariki tutapata watoto, watahitaji kusoma, watasomeje someje? Umekwisha jiandaa. Kwa muda sahihi wa kuoa ni wakati ukiwa tayari. Are you ready to marry? Upo tayari kuwajibika? Upo tayari kuitunza familia yako? Upo tayari kuitunza familia yako? Sasa wewe unataka kuoa wakati bado wewe unawategemea wazazi. Kwa muda sahihi wa kuoa ni wakati ukiwa tayari. Ni maswali ambayo yanaulizwa sana, lakini ni maswali si niite kwamba ni ya kitoto au namna gani. Ni so automatic. Once you are ready, ukishakuwa tayari we oa, na wala huhitaji kumuuliza mtu. Ukishakuwa tayari, umekomaa, upo tayari kuwa na mwenza wako. Ni so automatic. Hatua inayofuata ni kuoa, kwamba mazingira yote umekwisha andaa, unajua familia yako itakaa wapi, unajua familia yako itakuleje, wataishije, Mungu akiwabariki mkipata watoto watasomeje. System zote za namna ya kuitunza familia yako umekwisha ziweka sawa. Umekwisha ziweka sawa. Kuna mambo mengi ambayo hayaendi jinsi inavyotakiwa hata sasa. Kijana anaoa, alafu baada hapo anaanza kutafuta maisha. Maisha tafuta kabla ya kuoa na sio baada ya kuoa. Baada ya kuoa ni kuwajibika, kwa sababu familia itahitaji kula, familia itahitaji kuvaa. Mungu akiwapa watoto atahitaji kusoma. Mazingira yaandaliwe kabla. Kwa muda sahihi wa kuoa ni wakati ukiwa tayari. Ni wakati ukiwa tayari. Umekwisha weka system zako za namna ambavyo familia hiyo itaitunza, familia hiyo itaishi, mahali pa kuishi tayari. Si unaoa afu unampeleka kwa mzazi. Maandiko yanasema kwamba utamwacha baba na mama, utaambatana na mke wako. Utaambatana na mke wako. Utaambatana na mke wako. Kwa muda sahihi wa kuoa ni wakati ukiwa tayari. Kisha kuwa umeandaa mazingira kwa ajili ya familia unayotaka kuianzisha. Tayari umekwisha weka mfumo wa, tayari una kazi ya kufanya ambayo itasaidia kuitunza familia, ambayo itasaidia itakusaidia wewe kuwajibika kwa ajili ya hiyo familia. Basi ni wakati mzuri wa kuoa. Ni wakati mzuri wa kuoa. Kwa muda mzuri wa kuoa ni wakati ukiwa tayari. Mungu akubariki sana wewe kijana ambaye ulikuwa unasikiza mafundisho haya. Jiandae, ukishakuwa tayari oa. Ukishakuwa tayari oa. Ukishakuwa tayari oa. Mungu akusaidie, akusaidie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.
Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Naamini kwamba yamefanyika msaada kwako, yamefanyika baraka kwako, yamefanyika baraka kwako, yamefanyika baraka kwako. Na wewe unayenisikiliza, basi washirikishe vijana wengine, washirikishe watu wengine kwamba kuoa, muda kuoa, oa ukishakuwa tayari, oa ukishakuwa tayari. Sio swali la kiuliza, ni swali la kitoto. Nauliza, zinarudia tena, ni swali kama la kitoto fulani. Hivi vitu ni swali automatic kwamba ukishakuwa tayari utaoa tu. Ukishakuwa tayari. Ukishakuwa tayari. Nakumbuka kwamba wavulana hawaruhusiwi kuoa isipokuwa wanaume. Tunapozungumzia habari ya wanaume, tunazungumzia habari ya maturity, ukomavu, kuwa tayari kuwajibika, kuwa tayari kuwajibika kwa watu wengine. Mungu akubariki kwa kusikiliza mafundisho haya. Unaweza ukashare, unaweza ukasubscribe ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninapost kwenye channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki katika jina la Yesu.